Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na
Zari the Boss Lady.
Yaani leo jamani, mbona mtatukoma?
Zari na Zari.
Zari, Tanasha, Hamisa, nani?
Hatari sana.
Lazima leo wote mambo yao ni moto.
Hatari sana. Of course. So unajua siku nyingi sana, siku nyingi hatupo hewani, kwa hiyo kuna watu walikuwa wamemisi kusikia hivi, kusikia sauti ya captain, kusikia sauti ya mnyama, vitu kama vile nini, mambo ni burudani kiukweli.
Au sio? Ya siku nyingi bwana. Walikuwa wamisi sana.
Na sisi tunafurahi sana kwa sababu sisi pia tuliwamisi.
Nakubali. Yeah.
Unaweza kusema kwamba tulikuwa tujawamisi, tulikuwa tumewamisi sana.
Misi sana, tumisi sana.
Sababu sasa kuna kina Mishaeli, kuna kina Zuhura, kina nani, Nasi, wapo wengi.
Misi sana.
Sasa wengi sana.
Kina Ansi.
Kasema sasa jamani, mbona mambo mazito sasa, tumeshawamisi hawa watu hawa, lakini changamoto
Zile comment mimi ndo zilikuwa zinani hadi nashindwa kuwajibu.
zinakuchanganya. Sema sasa ni wajibu nini wakati bado swala halijakaa vizuri.
Nasema niwajibu nini hawa watu?
Ukiangalia bado kuna siku nyingi huko mbele, nasema lakini
Jamani, sio kwamba tulifungiwa, ni shughuli tu za hapa na pale.
yeah, mambo ambayo tunasema yapo nje ya uwezo wetu. Yani kwa wakati ule tusingeweza, yani kwa tulibanwa, kusema sasa tunafanyaje ndugu yangu? Inabidi tuache kwanza na tujaribu kulisolve hili tatizo.
Kama ambavyo mimi niliwaibia siri kama masiara kile alikuwa anaoa. Kwa hiyo maandalizi ya harusi nini na vitu kama vile.
Hapana, okay. Sawa, ni jambo la heri. Tunasema ni jambo la baraka. Kwa sababu tunaagizwa tufanye hivyo.
Wanasema kwamba kama mtu usipooa mwanaume, kama una mke, unaonekana wewe ni mtu wa ovyo ovyo sana.
Okay. Yep. Ya kabisa. Yaani hata kama una nini, unajua wanasema tu ni muni muni huyu.
Hata kwenye vikao usikilizwi.
Sasa tukimpa hii, hata kama una pesa zako huko vizuri kiuchumi, bado utaonekana wewe hapa huyu jamaa sana mji.
Wa ovyo ovyo.
Ndio maana hata kwenye kugombea urais, kugombea nini, nasema ubunge, mtu anasema sasa huyu hana mke, tunampa jimbo la nini? Unajua lazima, yani hana mke. Sasa inaonekana muni muni huyu anaweza akawa anasafiri, anaenda hata nje kulala huko hata Ulaya. Kwa nini tu bado hajatulia, inabidi kwanza uwe na mwanamke ndo uheshimike zaidi.
Manake bado ni malaya malaya tunasema. Nakubali, nakubali.
Kwa hiyo tunaendelea na Zari the Boss Lady.
Ya bwana, tuko na Zari the Boss Lady na hapa Zari bwana ameweza kuandika ujumbe huu kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba wacha upendo. Kwanza hili haya ni maombi. Haya ni maombi.
Okay.
Prayer.
Okay.
Anasema wacha upendo, amani, ushikamano, furaha, nini kila kitu kiwe kwangu na kwako pia hani.
Mimi ambaye nasoma na yeye wewe unayenisikiliza, Zari, na kwa Zari the Boss Lady muhusika anatuambia hivyo.
Na kwa Zari kwamba acha upendo, amani, upendo, sijui nini nini nini, kila kitu kiwe kwake na kwako.
Amani. Okay. Sifa na utukufu ziwe kwako.
Unaenda kwenye maneno ya Kibible.
Sifa na utukufu ziwe juu yako.
Maneno ya maandiko matakatifu.
Sifa na utukufu.
Hapa naona baada ya Zari kuandika hivyo, huyu hapa akaja akasema kwamba be blessed Zari, I have a dream to see you.
Kwamba ana ndoto one day.
Ana ndoto ya kumuona Zari. Hajamuona huyu.
Lakini ana ndoto.
Inaonekana yuko nje ya Dar es Salaam.
Watu kama hao, watu kama waga ni wa kipekee sana. Yaani mtu akwambia nina ndoto ya kufanya kitu fulani, huwa wanatimiza ndoto zao.
Zari anaweza akafunga safari akaenda kwa huyu jamaa, huyu mtu.
Ya, nakumbuka ni kipindi nasoma soma shule, si kuna kitabu gani cha mali yale ya Kiingereza yale manini yale mashairi si manini.
La nini? This time tomorrow.
Sio hivyo, sio. Kuna yule kitabu moja cha Martin, hapana, Martin Luther, yule mwanaharakati alikuwa anasema I have a dream one day America will be under black man, yani atakuwa chini, itaongozwa na mtu mweusi, kwamba ana ndoto, na aliongea zamani sana kwamba nina ndoto siku moja Marekani itakuwa chini ya mtu mweusi, na kweli ikaja ikatokea ikawa chini ya Obama.
Takadini. Au ni watu wenye maono
Yani wanaona mbele. Maono, tunasema maono mani, maono makubwa au mapana.
mapana.
Kwa hiyo maana yake huyu hapa anasema ana ndoto ya kuja kuonana na Zari. Kwa one day atakuja kuonana naye.
Nakubali.
Ana ndoto.
Ana ndoto.
Siku moja tunamwombea Zari pia alione hilo swala aje akutane.
Alafu kipindi naongea hivi ni kuna wimbo ambao ulikuwa unakuja kichwani, kumbe wandoto, wandoto.
Ukajua hata yule Westlife, nini, dream, I have a dream.
I have a dream. Kwa hiyo hapa anasema kwamba ana ndoto ya kuja kumuona Zari.
Kukutana naye siku moja.
Huyu hapa anasema kwamba anasema kwamba kabisa kwa sasa kwamba utamuona tu, kwamba utamuona wapi Zari wewe? Hebu acha hizo ndoto zako za ajabu. Akatishwa tamaa.
Da, jamani, inawezekana kwa sababu yani kitu ambacho ni kabla hakiwezekani, kuna watu kinawezekana kabisa. Kuna watu ambao kwa mfano ukimchukulia dada nani Angela yule ambaye yuko kwa Harmonize, anasema hakutegemea hata siku moja hata Harmonize angekuja Kuna nili hata kumwambia kwamba njoo tukutane, si tufanye kazi mimi na wewe, yani hakutegemea.
Yeah.
Kwa hiyo ndoto za mtu aga zinaishi.
Yeah, nakubali.
Kwa hiyo maana yake mtu amini katika silika yako. Nani anasema Tanasha?
Tanasha kwamba amini katika silika yako kuna kitu special sana ambacho kinatoka kwenye moyo wako.
Kwa hiyo usikilize pia moyo wako unataka nini.
Nakubali. Huyu mwingine anasema kwamba bro, amka utajikojolea wewe na ndoto zako za kijinga.
Kwa anakatisha tamaa hatari sana yani, eh?
Mtu anakatishana tamaa.
Kwa hiyo ndo mtu akamwambia, nataka nini kifika mwezi na ndoto kabisa nikaishi hata Marekani. Acha wewe, unaota nini wewe?
Mwambie wewe utakojoa, utajikojolea, utajikojolea.
Utaamka. Wewe ongelea kuishi Kigoma huko, unaongea kuongea Marekani wewe. Wanaanza kutajia vijiji yani hata da tena utoke sasa yani, unambia kaishi huko mbali wewe. Unaanza kuongelea kuishi.
Sasa kwamba utamuona kwenye picha tu kama hivyo. Mpumbavu wewe. Kwa sababu kwamba ndoto za Alinacha hizo, mbona watu wamemkataa?
Basi.
Lakini yeye kaongea tu vizuri maskini.
Yeah, kaongea.
Alafu ameweka na kulia. Alafu anaitwa J Salamba. Ni mwanaume kabisa, mshikaji.
Mshikaji, mshikaji. Kwa useme nini?
Washikaji wamemkataa, yani kwamba washikaji hatukogo hivyo.
Yaani wenyewe wacho mtafasiri wenda ni kwamba ana ndoto labda kuja kuishi naye. Lakini yeye amesema ana ndoto kumuona, yani wenyewe labda akatafasiri.
Amna. Yaani hivyo hivyo kumuona, lakini sasa utamuona wapi?
Utamuonea wapi? Inawezekana kumuona hata amekuja hata Mlimani City ukamuona. Inawezekana tu, mbona vyepesi sana. Watu wanakatisha tamaa.
Mwingine anasema kwamba nice mama watano, nakupenda sana. Mwingine anasema kwamba ameni mkwano.
Mimi ni mkwano.
Mkwano maana yake nini?
Sijaelewa mpenzi.
Mpenzi.
Okay.
Omukwano gwa gengenge na enjoy nendende.
Na enjoy. Ndo mpenzi au si niambiaga sina kupenda sijui.
Penzi lako. Omukwano gwa.
Je, ile uliniambia sina kupenda ni nini? Ndio sio ndo mkwano hiyo.
Omukwano.
Waganda watusaidie hapo.
Omukwano nakupenda.
Sio. Okay, haya bana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hello. Zari the Boss Lady, I love you. Kwa sababu kwamba main han, you too. Kwa sababu kwamba so adorable. Kwa sababu kwamba like what I'm seeing. Kwamba napenda kile ambacho nakiona. Acha bwana. Makupa kupa kama yote hapa, mamoto kama yote.
Watu wanampenda Zari bana.
Kwa sababu kwamba you look so beautiful. Kwa sababu kwamba I love you Zari, natamani unijibu. Bora tu anasema natamani ajibiwe tu, sio kumuona.
Ajibiwe tu hapo ni hapo kujibiwa si ni dakika zero. Lakini mastari hata kujibu tu anavimba. La mastari ni kazi. Yaani hata mtu kumjibu tu yani mambo kila mtu sila hapana.
Kulinda brand, usijibujibu kila mtu.
Hao ndo mashabiki zake. Anajisikia.
Kuna mastaa wengine unakuta wana followers tu wa kawaida, wanawajibu wote comment zote.
Wote mtu si ni nini mambo mzuri anajibu.
Tu comment unakuta tuchache. Sasa hawa wazali hawa
Zari comment 18,000, 20,000, mwingine
wakiposti dakika 2 tu comment 500.
comment laki huko ndani ya masaa mawili unabidi tukaushie kweli.
Utajibu nini? Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tupita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.